Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asanteni, ahimiza haki, amani, kazi iendelee. CCM Majaliwa wa msifu Mpango, ahimiza aungwe mkono. Habari kamili inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelee kutuongoza na kutudumisha katika haki, amani, umoja na utulivu, ili yote tunayopanga na kutekeleza katika kila kona ya nchi yetu yakawe baraka kwa kila Mtanzania popote pale alipo. Kazi iendelee. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aita wawekezaji mafuta gesi, habari katika ukurasa wa pili. Tazara kupaisha biashara ya Tanzania SADC, habari katika ukurasa wa tatu. Serikali yavuna trilioni 17 mapato ya ndani miezi 6, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika tahasusi 49 za tangazwa waliomaliza kidato cha 4, habari katika ukurasa wa 19. PAC yaridhishwa uboreshaji bandari ya Dar, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yapata bilioni 194 za miradi, habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo watangaza mawaziri kivuli 25, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi reli ya Tazara yanukia, mwekezaji mzawa ajitosa kuingiza treni za mizigo na mabehewa, akiwinda mizigo kutoka bandari ya Dar kwenda DRC Zambia, na watoa hofu wamiliki wa malori nchini. Tazara tatoa wafunguka faida ya uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mbili, idadi ya treni zitakazoletwa na kampuni binafsi ya Bravo. Treni moja itakuwa na mabehewa 20 na kila behewa litabeba uzito wa tani 50. Jumla treni moja itakuwa imebeba tani 1000 sawa na malori 40. Makamba, muundo chuo cha diplomasia kupitiwa upya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Watoto wenye uzito watoka hospitali wapungua uzito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yafumua upya tahasusi kidato cha 5. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Brandina Nyoni avijua jinsi alivyotaka kukataa uteuzi wa rais alivyokosoa kodi utalii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yapewa 5 UDART kupewa miezi 7 ni ya kumpata mwekezaji. Wengi wasema atamaliza kero, ubabaishaji mwingi, watamani mabasi yapangwe kwa daraja, watoa ushauri mzito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sura mpya za chomoza baraza kivuli la ACT, habari katika ukurasa wa 4. Kidato cha 5 kuanza na tahasusi mpya 49, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mkuu wa wilaya atoa maagizo Dar es Salaam sekondari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango wa kumwakilisha Samia mkutano wa SADC, habari katika ukurasa wa 3. Kampuni zaidi ya 100 kuwekeza mgodi wa Buzwagi, habari katika ukurasa wa 9. 90 wafariki katika operation ya Israel Al-Shifa, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi ya NASA anayedaiwa kubaka mwanamke hadi kufa, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kikokotoo bado moto. Hili suala la kikokotoo linaweza kufanya watumishi walio kazini wakakosa uadilifu pale wanapoona michango yao mwisho wa siku haikidhi matarajio ya kustaafu kwao.
Dorothy Semu, kiongozi wa ACT Wazalendo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. DC aliyenusurika na ajali ya shangaa hakuibiwa, habari katika ukurasa wa 7. Nusu ya wanaochunguzwa bainika meno yameoza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mafuriko Kilosa, 1400 wakosa makazi na vyoo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mpango atangaza kiama watendaji bodi za maji, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Makamba, safari za Samia zimeleta bilioni 6, habari katika ukurasa wa 3. Baraza la uuguzi lafunguka chanzo wanafunzi wake kufeli kwa asilimia 66, habari katika ukurasa wa 25. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Fernandes akiri kushuka kiwango, habari katika ukurasa wa 22. Simba tunaitaka nusu fainali Afrika, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Mwanahalisi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele, kifo cha Magufuli, Jenerali Mabeyo akaanga wenzake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bashe alikoroga tena, safari hii ni bomu la vyakula vya Wamarekani, aingia kwenye vita na wizara ya viwanda. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia anajenga alipobomoa Magufuli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fursa mpya kwa wahitimu. Ni fursa gani imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili? Miaka mitatu ya Rais Samia, Makamba afunguka kupaa demokrasia, fursa za ajira, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Nchimbi aeleza umahiri wa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Ujerumani zatiliana saini msaada wa shilingi bilioni 193.71, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yapigilia msumari wa bei elekezi ya vyakula. Rais Dr. Samia ashukuru wa Tanzania kwa pongezi miaka mitatu Ikulu. Dr. Mpango ataka udhibiti moto mlima Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tunajivunia uwezo wa Samia, Nchimbi ni shujaa wa maendeleo ya watu uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza neema wahitimu kidato cha 4 mwaka 2023, sasa ruksa kubadili machaguo ya tahasusi, habari katika ukurasa wa 3. Kampuni 60 za China kushiriki kongamano la uwekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 4. January Makamba, Samia ameitangaza Tanzania kidiplomasia, habari katika ukurasa wa 4. Treni binafsi za mizigo kuanza Tazara, uwekezaji zaidi ya bilioni 20 wafanyika, habari katika ukurasa wa 4. Mpango mgeni rasmi siku ya misitu, upandaji miti, Kairuki apongeza utoaji wa elimu ya uhifadhi, habari katika ukurasa wa 2. Serikali fedha, uchaguzi wa serikali za mitaa zipo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rais Mwinyi azindua vitalo vya gesi asilia Zanzibar, ni matokeo ya sera ya uchumi wa buluu, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika harakati za utafutaji mafuta gesi za shika kasi. Dr. Mwinyi azindua utoaji vitalo baharini, akaribisha wawekezaji kuchangamkia fursa, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Habiba awaonya wenye kutoa lugha chafu kwa wagonjwa, habari katika ukurasa wa 3. Nataka kuiona PBZ yenye mafanikio zaidi, Dr. Mkuya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi afutari na makundi maalum kusini Unguja, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili Zanzibar Leo likiandika Makamba, Dr. Samia amefanya makubwa kuitangaza Tanzania kidiplomasia, watu 90 wauawa katika hospitali ya Al-Shifa, habari ni katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TANESCO kuimarisha miundombinu ya umeme, yaagizwa kutekeleza haraka miundombinu ya usafirishaji umeme. Kamati ya bunge Yaitaka kuongeza kasi kwani umeme ndio muhimili wa uchumi wa nchi. Yaitaka wizara kuongeza kasi kwenye utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/2024. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango aagiza wanaochelewesha maji kwa wananchi kushughulikiwa. Habari katika ukurasa wa 2. Vijana wanawake wachomoza baraza kivuli ACT Wazalendo. Habari katika ukurasa wa 3. DC Mwanziva aweka mikakati uzalishaji wa zao la kahawa. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri Makamba azindua kamati kuboresha kituo cha uhusiano kimataifa cha Dr. Salim Ahmed. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango ampa maagizo mazito Aweso, amtaka kuwachukulia hatua wanaochelewesha waunganishia maji wananchi, amwagiza kuzisimamia bodi za maji kuhakikisha zinakuwepo gharama halisi za uunganishaji wa maji. Dr. Biteko ahidi kutekeleza maagizo ya kamati ya bunge kwa vitendo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makamba azindua kamati kuboresha kituo cha Dr. Salim Ahmed Salim. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baraza kivuli ACT Wazalendo watoa kipaumbele kwa vijana wanawake. Halmashauri zatakiwa kurejesha fedha za mikopo ya KKK. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika mambo manne ya watisha Al Ahly Dar, kiungo wao aeleza wanavyozichanga. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga ya mponza kocha Mamelodi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana anatoa mtu Simba Sports Club. Aucho Gamondi hesabu mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe liende wapi? Gazeti hili likiandika msimamo wa EPL, Arsenal na alama 64, Liverpool na alama 64, Man City na alama 63, hiyo ikiwa ni top 3 ligi ya Uingereza. FIFA kesho Ijumaa ni Bulgaria versus Stars, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika bao la Samia sasa ni milioni 10, Gamondi kuishangaza Afrika, Siri Benchika kuiua Al Ahly. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samir amshirikisha Vanilla, habari katika ukurasa wa 21. Mabondia Tanzania kuzoa medali Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba tunaitaka nusu fainali CAF, Rais Samia aongeza dau kununua bao kwa shilingi milioni 10, kilio cha uzalendo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Hatima ya Pacome kwa kitendawili, habari katika ukurasa wa 23. Haaland aivuruga Manchester City, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika zamu yetu Simba Sports Club ya pania kucheza nusu fainali CAF Al Ahly, kazi wanayo nje ndani. Hersi ampongeza Rais Samia kuinua michezo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Stars aliye baridi kuwatesa Azerbaijan, Kasongo afunguka Al Hilal kucheza ligi ya Tanzania. Arsenal amtengea paundi milioni 85 Isaac. Ihefu yaweka kambi Arusha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tumalize michezo kwa kutazama gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club yaanza kujifua Kigamboni, Stars uwanjani Azerbaijan kesho kuvaa Bulgaria, Masau Bwire atamba JKT kumaliza 4 bora ligi kuu NBC. Msanii wa vichekesho Umar Isa Mjegeje aga dunia. Simba huu ni mwaka wetu wa kumtoa Al Ahly. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.